Ndani ya 18, powered by Premier Bet.
Bwana, yes, hujambo na karibu kwa mara nyingine tena ndani ya 18, tukiwa tupo kwenye season 1 na leo hii ikiwa ni episode ya 7 tunakwenda kuitazama, lakini ni episode ya pili kwa mwaka 2025, mwaka ukiwa bado mpya mpya, tukiwa tunaimalizia mwezi Januari, lakini tunajua tayari mambo kibao yamekwisha tokea na mambo mengi sana yanaendelea katika ulimwengu wa kimichezo. Nayeongoza hichi kijiwe kama ilivyo kawaida, mimi ni Ibrahim Kasuga. Karibu sana tuweze kuzungumza kwa takriban dakika 30 mpaka 40 hivi ambazo zitakuwa zina mambo mengi zaidi ya kimichezo. Na hapa bwana, huwa tunakuwa tuna watu wetu special, wana michezo. Umeshakutana na wasanii hapa ndani, lakini pia vile umeshakutana na watu mashuhuri, mashabiki, kwa namna moja ama nyingine tumeweza kuzungumza mambo mengi sana. Lakini leo pia tutakuwa tupo na mwanadada kwa mara ya kwanza. Ni mwanadada ambaye ataonekana kwa mara ya kwanza kupitia ndani ya 18. Ni nani huyu? Basi tutakuja kujua na tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na michezo, lakini pia yeye mwenyewe binafsi, hustling zake, harakati, maeneo tofauti tofauti ambayo ameweza kuingia kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiwa unatazama muda huu pia kupitia YouTube channel yetu, una nafasi ya kuweza kusubscribe channel yetu, lakini pia kuna alama ya kengele hapo unaweza ukaibonyeza ili pale tu ambapo tunakuwa tumepandisha mzigo mpya au video mpya, basi unakuwa unapata nafasi ya kuweza kujua, unapata notification na kuja kuchungulia tuna kitu gani kipi ambacho tunakuwa tumekuwekea. Lakini kwa upande wa mitandao yetu ya kijamii, kwa upande wa mtandao wa Instagram unatupata kupitia ndani ya 18 TZ. Ndani ya 18 TZ unatupata kwa upande wa Instagram, unaendelea kushare pamoja nasi, kwa hiyo unaweza kutufollow pale, lakini pia ukaendelea kuenjoy zaidi video mbalimbali ambazo tunakuwa tunatupia kadri ambavyo matukio yanakuwa yanatokea. Na hii leo nipo na Kerlyin. Majina ya vitabu yanasoma kama Veronica au yanasoma Kerlyin?
Hey, Veronica.
Veronica, uko poa?
Yeah. Niko poa sana.
Karibu sana.
Kitambo.
Kitambo, mambo ya kukabiana juu muda mrefu. Na saizi sio wewe unayekabiwa juu, sasa hivi nawe tunaona unakabia watu juu, vitu vya hapa na pale unatembea naye.
Yeah. Mm. Yeah. Ukipata fursa unatembea nayo, huwaga hazirudi.
Inawezekana pia ukawa mkali wa fursa.
Mm, eh. Kwa upande wa wanawake labda.
Inawezekana kutokana kwa upande wa wanawake.
Yeah.
Inawezekana. Kerlyin ni utambulisho wake saizi unakuwa na mambo mengi. Unaweza kusema kwamba ni mdau wa soka, shabiki wa Young Africans, lakini pia atatuambia kama yeye ana kadi ya wanachama wa Young Africans. Lakini kwa siku za karibuni, kwa miezi kadhaa tumekuwa tukimuona akiwa anafanya kazi ya tunasema reporting kama mwanahabari kutoka viwanjani, lakini pia amekuwa akiuchambua mpira kwenye moja ya media ambayo tutakuja kusikia kwa sasa yuko wapi. Lakini kwa miezi kadhaa nyuma pia alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Mbuni ambayo inashiriki championship kutoka kule jijini Arusha. Atakuja kutuambia hustling zote, mambo yote ambayo anapitia na mpaka hii leo, je, anaichambua Yanga, anaikosoa Yanga, mambo yamekaaje? Kerlyin, karibu sana.
Asante.
Kijiwe kimepita na watu wengi na watu waliacha alama. Tunaamini na utaacha alama ukiwa au mwanamke wa kwanza kupita kupitia ndani ya 18.
Yeah. Nami nitaacha.
Moja kati ya jambo ambalo ningependa kwanza nikuulize, na inawezekana saizi huko mbele likija kutokea tukio, inawezekana watu wakavuta risiti zako.
Mm.
Simba na Yanga zina mambo mengi, inawezekana siku ikaja umefanya jambo ikabandikwa pale, bwana huyu na jezi yake ya Yanga, mlitegemea afanye nini?
Mm. Mm. Yeah.
Ulikuwa shabiki wa Yanga au wewe ni mwanachama wa Yanga?
Mimi ni mwanachama wa Young Africa na iko open.
Wewe ni mwanachama.
Na yeah, na toka nikiwa Young Africa ilikuwa hainizuii mimi kusema ukweli kuhusu football. Na ndo source mpaka mimi napata ajira TV3 ni kutokana na kile ambacho nilikuwa nakifanya nikiwa ndani ya Young Africa.
Kwa hiyo TV3 walikupenda kwa mambo uliokuwa unafanya ukiwa na kama shabiki wa Yanga.
Exactly.
Kwa hiyo ni mwanachama wa Yanga.
Yeah.
Kuna mazingira ambayo watu wa media yametengenezwa au tumejitengenezea kutojiattach au kutoweka wazi utambulisho wako kwamba wewe unacheza upande upi. Lakini wewe utambulisho wako wa kwanza ulikuwa kama mshabiki, kama mwanachama wa Young Africans. Mpaka saizi kuna ugumu wote ambao unakutana nao kwenye kufanya majukumu yako ambayo sasa unatakiwa uhabarishe watu?
Good luck, sijapata ugumu wowote na mapokeo kwa watu yamekuwa ni mapokeo mazuri sana, kwa sababu hata ukipitia baadhi ya page ambazo nilikuwa nikifanya uchambuzi baada ya mechi, watu wengi walikuwa wanatamani kumuona Kerlyin anatoka kuhojiwa, anakuja kusimama kuchambua mpira. Ilikuwa ni maombi ya kila mtu. Hivi redio hamzioni, hizi channel hamuoni huyu binti ya. Kwa hiyo hata wakati nimeingia TV3 Siku ya kwanza kabisa nachambua mpira, mapokeo yalikuwa ni mazuri. Nikatoka kwenye set kuchambua mpira, nikaenda wakati wa likizo, nikampokea presenter yetu ambaye anaenda zone, nikafanya ile mapokeo bado yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo sijapata challenge yote kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimeshajitengea. Mimi nilianza kuupenda football, nilianza kupenda mpira, nikachagua timu. Kwa hiyo haikuwa na ugumu wowote mimi Yanga ikikosea, kusema ukweli. Kwangu ilikuwa ni jambo rahisi sana. Alafu sikuwa nafanya ili mtu anisifie. Nilikuwa nafanya kwa sababu ni passion yangu. Yeah, kwa hiyo sijapata ugumu wowote mpaka sasa.
Hujapata ugumu wote.
Yeah.
Inawezekana bado hujakutana na jambo la risiti. Unajua kuna time tunasema kuna matukio yanatokea, inawezekana upo sahihi au haupo sahihi, lakini namna ambavyo watu wanapokea. Na tujaribu kutazama kwa namna ambavyo harakati zako zimekuwa zinaenda. Utambulisho wako wa kwanza ulikuwa wa Young Africans. Na nakumbuka risiti yako kubwa ya mwisho ambayo niliisikia, uliwatem mashabiki wa Yanga kama mashabiki wa engineer. Kuna kauli kama hiyo nafikiri kwenye kuikosoa timu mkawa mnapishana.
Nilikuwa nipo East Africa kwanza.
Of course kwa East Africa.
Yeah, nikasema katika kitu ambacho sasa hivi mashabiki wanakosea, kuna huu upepo ulipita na mashabiki. Baada ya GSM kuichukua Young Africa, tukaona mwitikio wa mashabiki upande wa Young Africa ulikuwa mkubwa sana. Lakini kipindi Young Africa inapita kwenye hard time, mashabiki tulikuwa tunafahamiana. Usipomuona Mama Manji uwanjani unajua leo Mama Manji kweli hayupo. Usipomuona Jessica Nyoni ambaye ni Jessica Manji utajua ya kuna mdada mwingine tena alikuwepo Sophie Cannavaro.
Jessica Manji.
Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana, lakini baada ya ujio wa GSM Young Africa ikaanza kujipata, mashabiki wakawa ni wengi.
Sophia. Mashabiki wapi?
Na ndo hao mashabiki wapya mpaka kesho utasikia wakija kwenye mic wanalalamika. Mfano mzuri ilikuwa ni Young Africa kafungwa na Al Hilal. Aliweza kumiliki mpira lakini akaadhibiwa huku nje kwenye mic kulichafuka. Kwa nini mmemfukuza Gamondi? Kwa nini Gamondi kaondoka kwenye muda ambao sisi tunamhitaji? Kwa hiyo ukija kuangalia baadaye wanakuja tena kuomba msamaha, ilikuwa ni panic. Lakini kwa shabiki ambaye anapenda mpira, anaijua Young Africa ilipotoka, hata kama hatuna historia hiyo kubwa, kwa sababu sisi ni mashabiki ambao bado ni kizazi cha 2000, ya kizazi cha 2000 kurudi nyuma.
Kizazi kipya.
Sio kama baba zetu au babu zetu. Huwezi kutoka tu from nowhere ukaanza kulalamika. Kwa sababu makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Huwezi jua ndani ya taasisi wameona nini kwa yule kocha. Labda alishindwa kuwafikisha nchi ya ahadi, kwa hiyo akamwacha aende. Hawa wanaopiga kelele baadaye wanakuja kuomba msamaha. Kwa hiyo huwa anashangaa, unaongea ili iweje? Au unaongea ili ufahamike. Okay, ukifahamika una earn nini? Hakuna. Kwa hiyo mimi nilijifunza kwanza kuupenda mpira, nikachagua timu.
Kutoa kauli kama ile ilikuwa ni kauli ya kishujaa, na kuna imani kwamba, na tulikuwa tunaamini, ingawa kwenye mazungumzo yetu pembeni ulisema kwamba wewe hukuwahi kuwa influencer, kwa sababu kuna kile kikundi cha Yanga Influencer ambao kupitia Ndani ya 18 hapa mara kadhaa watu washamsikia mwalimu akizungumza hapa, washamsikia Movich, washamsikia Kevo akiwa anazungumza, na ndio ilikuwa kampani yako kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, ni washikaji zangu sana kwenye ukanda wa football. Out of football pia kuna baadhi ya mambo ya kimaisha tunasaidiana nao. Kama Lastborn ukimwongelea Movich ni watu wangu wa karibu sometimes. Lakini sikuwahi kuwa upande wa influencer. Na influencer haina hata mwaka mmoja toka kile kikundi kitengenezwe. Kwa wakati kinatengenezwa sikuwahi kuwa influencer. Though several times napata tu ujumbe, afisa anakuulizia afisa habari. Naambia okay, nitakuwepo kuisupport Young Africa, lakini sikutaka kuingia kwenye kikundi cha influencer kwa sababu zangu binafsi.
Kutokuwa kwenye kundi la influencer la Young Africans, na mimi ndilo ambalo lilikuwa linakupa wewe uhuru wa kuongea chochote kile ambacho unataka.
Yeah, kwa sababu ninachokiona hakiko sawa nitakiongea. Huwa sijali kwamba mapokeo yatakuwaje, lakini huo ndo ukweli. Alafu binadamu huwaga wana tabia ya kuongea for that time. Baadaye wanasahau mambo mengine yanaenda. Wakija kuzifufua ambazo tunasema ni receipt, watazifufua lakini haziwezi kuishi milele.
Hazikuishi milele.
Lakini kuna ukweli ambao umeusema, hata kama wasipoona leo, next time watakuja kulifanyia kazi.
Yes, Kerlyin, wewe kutokuwa kwako influencer, tuangalie sasa ukiwa kama mdau kwa sasa, kwa sababu ni mtu ambao tunaamini unadili na mechi zaidi ya moja, unafanya reporting, unasikia vitu vingi, unajihusisha na vitu vingi, unachambua michezo mingine.
Yeah.
Na tuchukue pia eneo lako la kama mtu ambaye tunasema ni mwanachama wa Young Africans. Kumekuwa kuna utata hapa katikati, battle za kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Young Africans. Unadhani Young Africans imekuwa haitendewi haki inavyozungumzwa, inavyoripotiwa, hususan na hili kundi la ambao tunaitwa wachambuzi na watu wa media, au watu wa Yanga wana panic na wanataka zaidi Ya kile ambacho labda hawastahili kukipata, ili bato ambao niliona, kwa sababu Young Africans ni timu ambayo imekuwa mitandaoni, lakini kuna eneo fulani imekuwa ni 50-50. Kuna vitu vingi ni negative, kuna vitu vingi ni positive pia.
Unajua kuna baadhi ya watu Kasuga uwaga wanaongea kutokana na kile wanachofeel. Muda mwingine hawana mapenzi na Yanga Africa, lakini kuna muda wengine wanaongea swala la kweli. Kama kuna muda wachambuzi walikuwa wanaongelea Yanga Africa imepoteza fitness. Yanga Africa ambayo tumezoea ikicheza dakika ya kwanza hadi 90 utapata rhythm ile ile, sio hii ya sasa. Baadhi ya watu walikuwa wanaielewa, lakini baadhi ya watu wakawa wanaenda against na hiyo mada. Good luck akaja kocha Ramovic. Mechi ya kwanza kabisa kafungwa, akasema sababu ya yeye kufungwa ni nini? Akasema wachezaji hawana fitness.
Fitness level.
Kwa hiyo unakuta wale ambao walikuwa wanaenda tofauti na kile ambacho baadhi ya wachambuzi wanakisema, amekuja kukisema mtu ambaye yuko ndani ya Yanga Africa, mbona hawakumpinga? Mbona hawakuja juu akasema kocha unatukosea heshima? Kwa hiyo kuna muda tu mtu huenda alishawahi kuongea kwa mapenzi yake, akajitenga ndani ya Yanga Africa, akaamua kuongelea negative. Hilo kundi la hao watu wapo. Na ukiangalia sometimes watu wa Yanga ndo wanaowashambulia. Mbona kuna baadhi ya watu wanaongea vitu negative kuhusu Yanga Africa lakini hawashambulii.
Hawashambulii.
Kwa hiyo kuna muda ni vita ya watu na watu, hatuwezi hata sisi wenyewe kuiongelea.
Kwa hiyo sometimes tunachoona mtandaoni wala sio battle ya Yanga, ila ni watu ni watu.
Unaweza ukakuta watu wana bato zao, lakini kwa sababu wamekuja kuongea in front kuhusu Yanga Africa, sometimes wana hadi hapo wanatembelea upepo wa Yanga Africa.
Unaamini Priva anawaponza?
Siamini katika hilo.
Kwa sababu kwa naongea na mtu mmoja akasema yeye ni wa Simba, akasema unajua Simba inazungumzwa vibaya. Simba inaongoza ligi, Simba kaenda robo, lakini Simba inavyochambuliwa kuna eneo inataja ni timu ambayo hata kesho ikipoteza kuna mtu atakayeshangaa, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana strategically kimkakati sana. Lakini hakuna mtu anayejibu. Akasema unajua tatizo Yanga wanaongea wengi.
Na kuna wakati nishawahi kusema kukaa kimya nao unakuwa unamkosesha nguvu yule mtu ambaye anaendelea kukupa mashambulizi.
Huyu anajibu, huyu anajibu, huyu anajibu.
Kwa hicho ambacho wamekifanya sawa, mnamwambia, lakini kuna kitu ambacho watu watakuwa wajue. Una deal na mtu ambaye ni tabia yake.
Kwa hiyo Priva ni tabia yake.
Sijasema ni Priva, ukuta ana deal na watu ambao kuongea negative ni tabia yao.
Wanajua.
Kwa hiyo hata utumie nguvu uite kikundi cha watu, uandae programu ya kuwashambulia, huyo mtu hawezi kubadilika. Utaongea mara ya kwanza, utaongea mara ya pili, utaongea mara ya tatu, hajatoka kwenye huo mfumo, ujue huyo mtu ni tabia yake. It's better ukakaa kimya kwa sababu hawezi kila siku akaongea. Ila akiongea ukamjibu, it means kwamba umempa tena key point nyingine ya kwenda kuongea neno lingine.
Tuendelee kushambuliana.
Lakini kuchoose kukaa kimya muda mwingine anasaidia mambo mengine kuyaacha tu yaende.
Yanga inaonewa
Kwenye upande upi?
kwenye namna ambavyo inazungumzwa kwenye reporting, kuna eneo haisemewi ukweli. Yaani kuna sehemu inadhulumiwa haki.
Inategemea ni ripoti gani ambayo mtu anakuja front kuitoa. Yeah.
Lakini unaona wewe kwa mtazamo wako ukiona kila kitu kinachofanyika ndio kwenye hizi bato ambazo tulikuwa tunazungumza hapo, unaona kimezungumzwa hiki, kimetoka hiki.
Kuna baadhi ya watu wanaongelea negative ambazo hazina maana na hazitakiwi kuongelea kwa muda huo. Lakini ukija kwenye facts za football, hata ukisema Yanga Africa kweli sasa hivi haichezi kwenye mfumo wao, hakuna mtu atakuja kukuattack. Lakini kuja kuongelea personal issue za mchezaji au kuongelea personal issue za mtu, kujumuisha pamoja na taasisi, kwa sababu ukiongea Yanga Africa ni taasisi, lazima kila mtu atakuattack.
Taasisi.
Kwa hiyo hata baadhi ya hao watu hebu wajitoe kwenye huo mfumo. Labda ulikuwa unataka nafasi Yanga Africa umeikosa, au kuna kitu ulikuwa unataka Yanga Africa hujakipata, sio lazima ukipate. Huenda fursa yako itakuja utaipata ndani ya Yanga Africa, lakini usijumuishe vitu vyako vya nje ukaja kuvileta kwenye taasisi, kila mtu atakuataka.
Mazingira ya saizi ya Young Africans tunazungumza wamebaki na ligi kuu pamoja na kombe la FA, kombe la shirikisho ambalo wao ni mabingwa mara tatu mfululizo.
Yeah.
Wametolewa kwenye michuano ya klabu bingwa. Walifeli wapi ukitazama kwa upande wa mashindano ya kimataifa, au mlifeli wapi?
Eti tumefeli.
Wewe ukikaa ukichunguza unasema kwenye uchambuzi hapa tulijikwaa hapa na hapa ni
Yanga Africa kwanza, katika sehemu ambayo ilishtusha watu wengi, though hakuna mtu atakuja front kusema, mimi nikiwa ni mmoja wapo. Okay, Gamondi hakuwa na mfululizo mzuri wa matokeo, lakini kati ya makocha ambao wamekaa na wachezaji, anawajua wachezaji tabia zao in and out, ana mashindano haya anajua ladha yake. Baadhi ya wachezaji aliokuwa nao ni wachezaji ambao alienda nao msimu uliopita wakaweza kufika robo. Lakini kuja kumtoa Gamondi katikati na unaelekea hatua ya makundi na unajua ugumu wa hiyo hatua, mimi nahisi kosa ndo lilianzia pale.
Kwa hiyo mlijikwaa kuanzia kwa Gamondi.
Siendi against na maamuzi ya taasisi, lakini kuna muda unatakiwa uangalie hapa tunakoenda nani ambaye tunatakiwa tuwa naye. Wanamleta kocha Asir Ramovic ambaye hana exposure na haya mashindano.
Though wachezaji aliowakuta tayari wana exposure na haya mashindano.
Expert.
Ni baadhi ya wachezaji wachache ambao hawakucheza haya mashindano. Lakini katika 198 wamecheza. Kwa hiyo unakuta yeye mpaka aje aadapt tabia ya wachezaji, aelewe wachezaji wanataka nini. Unajua ukishaelewa mchezaji anataka nini, tabia asili ya mchezaji, wewe ndio unaenda kuleta tekniki zako hapo. Lakini ikawa ni ngumu. Unaangalia mechi ya kwanza anacheza na Al Hilal, Young Africa alicheza kwenye rhythm yake ile ile, lakini wakaon mpira, kocha Ibenge aliweza kuon matokeo. Kwa hiyo unaona kuanzia pale zile mechi mbili za mwanzo baada ya wao kupoteza, ilikuwa sasa ndo ile mambo ya ninge nita kama hivyo.
Ninge ni
Maneno kama yakaanza kutumika ambayo ni kama unafanya toss up. Unarusha shilingi itadondoka kichwa au mkia. Hivyo ukikosea umechukuliwa pesa yako.
Ni mwendo wa bahati.
Ya, ni mwendo wa bahati. Kwa hiyo kuanzia pale tu, yani kocha amekaa muda mrefu na kikosi, na sababu nyingi watu walikuwa wanaziongea midomoni labda ni maisha nje ya uwanja. Lakini kwenye reasons za uwanjani hakuna timu ambayo haifungwi. Hakuna timu ambayo haipitii wakati mgumu. Lakini unatakiwa ufanye maamuzi kwa nyakati gani. Ndo hapo tu niliona.
Ukitaja kama eneo la mwalimu ku catch up na wachezaji, rhythm ya mashindano of course kama vile wametolewa, ukichungulia huku kwa upande wa ligi kuu na mashindano ya FA, kuna tishio kwa Yanga kutetea makombe yake?
FA.
Unaona tishio kwamba kwa haya mazingira yalivyo, hii ngoma inaweza isiwe nyepesi, Yanga anaweza kapoteza hata ubingwa?
Kwa kusema kwamba Yanga anaenda kupoteza ubingwa naweza ngasema hapana, lakini ni bato ambayo iko wazi, sio kwa Simba na Yanga. Tuelewe tu kwanza ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwa na ushindani sana. Kwa sababu picha nzuri inatuletea kwenye nyakati za usajili. Ni bosi wa Ken Gold alikuja front akasema kilichomkwamisha yeye asifanye vizuri ni namna usajili alivyofanya, ila atarudi sokoni atasajili wachezaji ambao wenye ushindani. Kwa hiyo unaona kila mtu ambaye yuko kwenye nafasi ile nafasi haimridhishi, anataka kuonyesha ushindani. Young Africa aliweza kuadhibiwa na Tabora, lakini haikuwa tu mwanzo wa Tabora. Tabora akaenda kumwadhibu Azam FC.
Azam FC.
Tabora akaweza kusuluhu na Singida Black Stars ambayo imeweka wachezaji, wana wachezaji wazuri na bora, cream players. Kwa hiyo unaona ligi imekuja ni ligi ya ushindani. Na ili uadhibiwe au ushinde lazima ufanye vizuri, na ukuadhibiwa ukifanya kosa utaadhibiwa.
Kwa hiyo mbio zako za ubingwa unaona kuna timu zaidi ya nne?
Bado Young Africa iko kwenye kinyang'anyiro cha kuchukua ubingwa.
Kwa Yanga unamuona yuko
Yoyote ambaye atacheza karata zake vizuri kwenye mechi 15 zilizosalia anaweza akawa bingwa.
mtani vipi, unamwona anajiweza?
Ya, kitu ambacho unajua usisifie tu upande mmoja, upande wa pili. Na kitu target ya kwanza ya Simba ilikuwa ni kujenga timu. Lakini bahati imekuwa kwao, wamekuwa mbele ya lengo. Yaani wameweza kuingia kwenye mfumo wao kabla mfumo haujakubali.
Wamepata zaidi.
Exactly. Na kitu cha kwanza nilisema japo watu walikuwa hawanielewi, kocha Fadlu kimataifa hataki kucheza mpira ili umsifie umecheza mpira mzuri. Anajua kwamba hatua niliyokuwepo nahitaji kuwa na pointi tatu nyingi nizikusanye kwa kila mchezo. Nicheze mpira sex football uenjoy, nicheze mpira John Cena au Undertaker, mimi nachoitaka ni pointi tatu.
Tatu.
Ndio kilichomfanya yeye aweze kuon. Ameondoka Tanzania akienda kucheza na ni Bravos, akasema katika mechi hiyo anachotaka yeye ni pointi moja tu.
Gamacha Bravos. Pointi moja.
Ikitokea akapata tatu alhamdulillah. Kweli ameenda Bravo alitangulia. Lakini umeona comeback alofanya, akapata alama moja akawa amefunga hesabu kwenye mechi za ugenini.
Kapata moja ikamvusha.
Kaja nyumbani ameweza kumfunga Club Sportif Constantine magoli mawili, kitu ambacho hakuna mtu ambaye alitegemea. Kwa hiyo mipango unavyoiweka na ukaishi ndani ya hiyo mipango ndio utakachokipata. Simba haichezi ule mpira ambao sisi tumezoea, yani icheze sex football ukute watu wanaenjoy, hapana.
Pira biliani.
Ila anachokifanya yeye anacheza mpira ili apate matokeo, lakini ndani ya kupata matokeo anaangalia ni formation gani ambayo inaenda kukaa na wachezaji vizuri, ina work out on time, ndio kitu ambacho wanakifanya. Wanajipata.
Unajipata.
Yeah.
Yes, Kerlyin kwenye mbio za ubingwa Simba anawaona, lakini anamuona anaiona nafasi kubwa zaidi kwa upande wa Young Africans ambao ndio mabingwa watetezi kwa misimu mitatu mfululizo kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na namna ambavyo ligi inaenda, Simba yupo juu ya Young Africans kwa tofauti ya alama moja, na wote wakiwa wamecheza michezo 15 15 wakiwa wanaitafuta sasa michezo ya 16 na likiwa ndio duru la mwisho kwenda kumaliza msimu wa 2024-25. Kuna swali moja ambalo hapa Kerlyin, kila mtu au kila shabiki akipata nafasi huwa tunaulizana kabla ya kutazama mambo mengine. Wewe umefanya kazi, tunajua kuwa msemaji, sasa hivi tunajua una kazi nyingine unafanya, lakini umeishi na mashabiki, najua umesafiri nao, ulikuwa unashinda nao viwanjani, sawa.
Yeah, sure.
Naamini Kuna nyakati ili swali hata mwenyewe labda uliweza kuulizwa au uliwahi kulisikia. Sasa kwa sababu wewe saizi upo kwenye mazingira ya tofauti na wewe ni mwanamke, labda unaweza ukatupa picha nyingine ya tofauti. Alafu mimi na ndugu yangu hapa, director wangu Bwana Mtaki, tutaoanisha na majibu ya watu wengine yaliyopita. Uwe swali linaulizwa, zile safari zote watu wanaenda mikoani, timu imeenda nje wapo, imeenda huku mpo vile. Najua saizi wewe upo tofauti, lakini uliwahi kuwa huko. Mna maintain vipi na inawezekanaje
Kwamba kusafiri
kusafiri vile, timu imetoka mkoa huu upo, mkoa huu upo, mkoa huu upo?
ni unajua good luck kwamba ratiba huwaga inatoka. Ratiba bodi ya ligi wanaiweka wazi kwa kila duru. Duru la kwanza likiwa linaelekea kuanza, ratiba inakuwa iko wazi. Na sio kwamba mashabiki wote unaona wanasafiri, sio wote wanaosafiri mara kwa mara. Inategemea ukipata nafasi ya kusafiri, utaangalia bajeti yako kama inakuruhusu wewe kusafiri, utasafiri. Ndio inavyokuwa. Una maintain ratiba yako, ratiba ya mechi, unaweza kusafiri.
Kwa hiyo watu huwa mnachungulia, maana kuna mtu namuona watu kadhaa hapa ambao tumeuliza, kwa mtu atakwambia bwana mimi biashara nasafiri kule nauza jezi, mwingine atakwambia alikuwa ni Movich alisema bwana kuna muda tunasafirishwa, mnaenda huko tunaenda kule.
Swala la kusafirishwa sijui kwa sababu mimi wakati niko kama shabiki na wakati niko kama shabiki nasafiri na timu, sijawahi kusafirishwa na timu.
Wale influencer wa Yanga ulikuwa unajihudumia kwa kila kitu.
Yeah.
Na ulikuwa wastani mechi ngapi kwa safari?
Inategemea na mechi kubwa na sijawahi kwenda huo mkoa zaidi ya mara mbili. Mpaka inafika sehemu kabla sijawa afisa habari, karibia nusu msimu sikusafiri. Kwa sababu nilisema sasa Tanga nishaenda, Arusha nishaenda, kote nimeshaenda.
Ushaenda.
Lakini inategemea na intention ya mechi.
Kwamba mechi ikoje?
Unajua kuna mechi inazungumziwa kabla ya kucheza. Mfano ikicheza Yanga na Singida Big Stars kipindi kile, unaambiwa ukimsikia Hussein anavyojitamba, ukija ukamsikia Kamwe anavyoongea, kama mshabiki wa mpira unasema hii sio ya kuiangalia kwenye TV, I have to be there.
Unasema ngoja nikaangalie mechi.
Kwa hiyo unajikuta tu mwenyewe unaenda. Sio kila mechi nilikuwa naenda.
Sio kila mechi ulikuwa unaenda.
Yeah, kama Bukoba sijawahi kabisa kwenda.
Bukoba. Safari
Geita wakati ipo sijawahi pia kwenda Geita kabisa.
Gate. Yes, hizo ni safari. Kerlyin yeye katoa experience yake, namna ya kusafiri na njia zake, na tunaendelea kupata majibu tofauti tofauti kwa mashabiki wale ambao mara zote ikiwa ni timu fulani iwe Simba au Yanga, lazima tu ikipigwa kamera utawaona wako pale, na maswali ndio yanakuwa mabwana wanafanya shughuli za aina gani. Tutazame kidogo kwenye maisha yako kabla baadaye tutarudi tena kwa vitu vidogo vidogo kuhusiana na maisha ya mpira ya ushabiki kwenye engo kama hizo. Ulikuwa afisa habari, lakini sasa hivi tunaona upo kwenye media, upo TV3 unafanya. Hizi opportunity kwako zinakujaje? Yaani tata afisa habari, watu wakashtuka, ukatoka kule tukakuona tena viwanjani, sasa hivi tunakuona unashika maiki. Bwana, mechi inayoendelea hapa ni mechi hii. Hizi nafasi huwa zinakuja kuja vipi?
Kwanza naamini mimi nina talent. Yeah, unajua kwenye hii cycle ya maisha tumetofautiana. Kuna mtu hana talent lakini ana elimu na hicho anachoenda kukifanya. Alafu kuna sisi ambao tuna talent tu, yani una talent. Kwanza katika kitu ninacho mpaka mamangu huwa anashangaa confidence ya kusimama kwenye kamera.
Kusimama.
Ukoo wetu mzima hakuna mtu anaweza kufanya hichi kitu. Sio familia ya babangu na mamangu, ukoo wetu mzima akina Mary.
Familia haina historia ya kuwa na mwanahabari.
Exactly. Yani wana labda huko kwenye vizazi sijui kina shangazi ndo tuwasikia kina Miovela, lakini kwenye uzao wa babangu hakuna.
Hakuna.
Yeah, kwa hiyo niliamini kwamba ninaweza na haijaanzia hapa, mimi imeanzia shule. Shule mimi nilikuwa ninachapwa. Mama akisikia nimeenda kwenye swala la michezo nikirudi ninachapwa, hadi mwalimu wa tuition alikuwa ananichapa.
Na michezo.
Ikafika tu sehemu wakaniacha. Afu sio football. Mimi nimeshacheza cricket national team.
Cricket. Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuanzia huko nilikuwa
Cricket vipi? Shule za melimeli nini?
hapana.
Unajua kuna michezo cricket kwetu Uswahilini huko wapi?
Hapana, mimi nimesoma tu serikali, shule ya serikali.
Lakini cricket.
Yeah, nimecheza cricket. Yeah, nimecheza cricket.
Inawezekana labda kasaiko kako alikuwa tofauti.
Hapana.
Mtu anacheza baseball au cricket. Sisi
Ni mchezo wa kawaida, alafu walianzisha tu hiyo organization kwenye shule za msingi.
Kuna shule za msingi.
Kwa hiyo tukapata hiyo chance, nikaweza kucheza, nikaperform vizuri. Yeah, baadhi ya vitu tu vikanikwamisha kuendelea na cricket. Kwa hiyo hizo kukatazwa na wazazi, lakini baadaye walikuja kuelewa huyu talent yake iko kwenye sports.
Kwenye sports.
Yeah. Hakuna namna, Tutampiga, tutamvunja hadi miguu. Lakini kwa sababu napigwa leo Ijumaa, next Friday kuna mechi, mimi nitarudi nyumbani saa 1, nitarudi saa 12:30.
Hakuna. Kuna
Umetoka wapi? Kwenye begi nikisachiwa nina jezi.
Na jezi.
Kwa hiyo yani ikawa ni passion ambayo ninayo. Nimetoka kwenye ushabiki Arusha mpaka nakuwa afisa habari, nilienda kutazama mechi ilikuwa ni ya Mbuni. Walikuwa wanaonyesha TV3. Baadhi ya watu pale walikuwa wananifahamu, wakawa wanaona ninachofanya ndani ya Young Africa kama shabiki. Nikaitwa na baadhi ya viongozi wakaniambia tunatamani huwe unaiongelea timu yetu.
Timu yetu.
For the first time wananiambia hivyo, nikasema nitaweza kweli.
Taweza.
Na katika ligi naiona ngumu, championship ni ngumu. Unaweza ukadhulumiwa, lakini ukiwa kama afisa habari huwezi kusema in front of people.
Kwamba leo tumedhulumiwa.
Utasema tu ni mchezo, tumeadhibiwa basi. Yeah. Kwa hiyo nikasema, lakini baadaye nikamshirikisha mama, nilikuwa niko likizo Arusha, mama akaniambia you have to do it.
Na Mbuni ile ni timu ya jeshi.
Mbuni sio timu ya jeshi.
Sio timu ya jeshi ila inahudumiwa na jeshi.
Mbuni ni timu ya wananchi, lakini inapata huduma nyingi kutoka jeshini.
Kutoka jeshi.
Sio timu ya jeshi.
Kwa hiyo Mbuni sio timu ya jeshi.
Mbuni sio timu ya jeshi, ila inapata support kutoka kwa ya hivyo.
Ila inahudumia usafiri nini.
Kwa hiyo hata kama kuna raia anataka kwenda kuwekeza ndani ya Mbuni, iko open kuwekeza, lakini sio timu ya jeshi kama watu walivyojijengea.
Sio timu ya jeshi.
Inapata support kutoka jeshini.
Ah, okay. Kwa hiyo unajua tuona vile tukasema okay, lini jeshini tena huko inakuwaje?
Kama ilivyo TMA Stars sio timu ya jeshi, ile inapata support kutoka chuo cha hao wanafunzi wa jeshi military pale Monduli, lakini sio timu za jeshi.
Sio timu ya jeshi. Sio timu ya jeshi. Na huu mchongo wa TV3 ulikuwaje kwaje? Kwa sababu
Kwanza natoka Arusha kama afisa habari, narudi Dar, sikukaa hata wiki mbili. Yaani haikufika mwezi exactly, haukupita. Mimi kuishi kama maisha tena ya ushabiki hapana. Na baadhi ya watu wakawa wananiuliza Kerlyin ulikuwa wapi? Nikawa huwezi kumjibu kila mtu kuelezea out there, nikawa na nikakaa, kuna mtu tu TV3 anani appreciate ninachokifanya. Na TV3 wao wenyewe walikuwa hawajui mtu anayezungumziwa kama ni mimi. Mechi ya Pamba anapanda ligi kuu ya mwisho, mimi ndo niliyeitangaza Arusha kupitia TV3.
Ya mwisho. Okay.
Kwa hiyo walienda tu kupewa habari kuna mdada anatangaza kama second commentator ni mzuri, anaweza, lakini wakawa hawaamini. Some of clips
Ulikuwa na kijana wetu wa Iringa
nani?
na nani afisa habari wa FA Arusha, Norbert Ongoli.
Norbert Hongoli ndo tulitangaza ile mechi. Kwa hiyo wakapewa taarifa, lakini kama muda nahisi kwamba muda wakati wangu wenyewe riziki haukufika. Lakini baadaye nikaja nikaitwa, ilikuwa it was like a dream.
Bwana mchongo huo.
Kiongozi mmoja wa pale akaniDM kwamba njoo ofisini, alafu sikuambiwa kama kuna kazi. Kwa hiyo nilivyoita njoo ofisini, nikajua tu baadhi ya vitu ile tuende tukafanya interview ish. Wakaniambia kuna mtu amekupendekeza yuko hivi na hivi, tunaomba utamani, tunatamani ufanye kazi na sisi.
Ufanya kazi.
Kwa sababu engo hii hatuna mtu ambaye anachambua jinsia yako.
Kwa hiyo uchambuzi ndio uliokupitisha kwamba una mchambuzi wa kike.
Yeah, exactly. Yeah, anaweza. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati.
Jamani anaweza? Uchambuzi hapo tuweze kusikia, tuweze kujua au alikuwa anaichambua Yanga tu. Lakini yupo anafanya, tunamuona Kerlyin ni tunasema ni damu nyingine mpya ambayo imeingia, energy ya kutosha. Hii energy sije kama mwanzo tu kwa sababu
Kama ingekuwa ni mwanzo basi hata leo Kerlyin asingesikika masikioni mwa watu ya.
kabisa.
Yeah.
Kwa sababu energy nini ku maintain na vitu kama hivyo, shughuli ni nyingi. Tukiwa tunatazama hapo kwenye namna ambavyo unapata hizi opportunity na kufanya, tukitazama sasa kwa ujumla, wewe saizi unachukuliwa kama mchambuzi, umemtaja kocha Ramovic, na kuna mjadala mkubwa ambao ningependa pia kusikia kutoka kwako kwenye hiyo engo ya kichambuzi kwamba ligi yetu kuna, yani ni ligi ambayo haitoi intensity, yani tunasema ile level yake ya ushindani, si ndio? Sio ya daraja hilo ukikompea na ligi nyingine, sawa? Umekuwa mjadala mkubwa sana, lakini wakati mjadala huo ukiwepo kuhusiana na ligi yetu, limekuja issue la wachezaji wa kigeni, sawa bwana, ambao wanaomba uraia wa Tanzania, na tunajua ni kwenye eneo la mahitaji ya vilabu kuwa na wachezaji hao ambao ni bora, ambao sio raia, kwa sababu kama saizi kama Simba wameombea 9, maana yake hao 9 wakipewa milango inafunguka kwa 9 wengine wa kigeni kuja kuwasajili.
Hatupumziki. Wa Tanzania 12 tu. Exactly.
Kwa maana kuna engo hiyo. Sasa nilikuwa najaribu kutazama wachezaji wetu wazawa na vitu ambavyo vilikuwa vimezungumzwa, kwa sababu eneo kubwa ligi yetu inaundwa na wachezaji wazawa. Kuna kitu ambacho wachezaji wazawa wanakosa. Wachezaji wazawa kwa kiwango kikubwa hawana ubora, ndio maana tunaangania wa kigeni mpaka wengine tunaanza kuwapa uraia.
Kwanza katika kitu ambacho tunatakiwa tujue, na kocha Fadlu amekuja kuonyesha hiyo ladha tofauti. Wakati Fadlu anaingia Simba Sports Club, hakuamini katika wachezaji wageni. Alianza kuiamini generation ya wazawa wa Tanzania. Kama unakumbuka, Edwin Balua alikuwa anapata namba, Ladack Chasambi alikuwa anacheza, Beki alikuwa anacheza.
Ladack Chasambi kucheza.
Kwa hiyo ulikuwa unaona ladha ya namna hiyo, watu walikuwa wanacheza.
Abdulrazak Hamza.
Aliamini katika kile ambacho anacho. Kinachokuja kuwatoa wachezaji wetu wazawa kwenye reli ni hawa wachezaji wa kigeni. Unajua baadhi ya wachezaji wa kigeni wanakuwa na exposure sana na ligi ya ushindani. Kwa sababu ukiongelea mtu labda anatoka Ivory Coast, ubora wa ligi ya Ivory Coast tunaujua, ugumu wa ligi yao, tuna talent.
Talent, vipaji.
Wengi wanakuwa ni wachezaji ambao wamezaliwa na hiyo talent. Na mpira kuna muda unahitaji mchezaji mwenye talent. Kwa mfano pale Young Africa tukiongelea kwenye namba 10 ambaye ni classic playmaker, wa kwanza utamtaja ni Chama.
Chama.
Akiingia kwanza unaona pressure ya mchezo husika utakuwa chini.
Composure alionayo.
Exactly, anatuliza hali ya mchezo. Kwa hiyo unakuta hawa wachezaji wa kigeni wakija, uwezo waliokuwa nao, yani iwe isiwe, benchi la ufundi lazima litaingia kwenye mfumo wao. Lakini pia mda huo huo kama hajakidhi vigezo vya benchi vya ufundi, utamwona hawezi kuingia kwenye first 11. Hapo hapo Simba tunamwona Deborah Fernandez Mavambo aliingia for the first time, aliingia kwenye kikosi, lakini siku zinavyozidi kwenda unamwona kocha Fadlu anahama kwenye upepo wa Deborah Fernandez. Unakuta kuna vitu ambavyo yeye anavitaka yeye haendi kuvifanya uwanjani.
And
Unamwona sasa hivi bondi yake ya viungo utakutana na Ngoma, utakutana na Kagoma, ndio vitu anavyovitaka.
na Kagoma.
Kagoma atasimama kama rest defense, alafu Fabrice Ngoma ataenda kuungana na washambuliaji, anaongeza idadi ya washambuliaji juu.
Jaji.
Kwa hiyo unakuta ubora wa wachezaji wa kigeni ndio unakuja kufanya wazao wasionekane bora. Lakini hapo hapo mzao anatakiwa afanye nini? Anatakiwa amini katika kile alichonacho. Kama ana room ya kuongeza kile alichonacho, anatakiwa aongeze. Pale Tabora, Offen Chikola anacheza, lakini unakuta katika namba anaocheza Makambo anaweza akaicheza pia Yacouba Songne, lakini unamwona amestiki kwenye namba yake.
French Cola, yes.
Young Africa kipindi yuko Aziz Ki na Faisal, sometimes Aziz Ki anaweza akatoka chini ya Nabi.
Chini ya Nabi, Faisal alikuwa chaguo namba 1.
Yeah, exact, Faisal anacheza. Kwao ni mchezaji mwenyewe kujiamini, mimi nilichokuwa nacho naweza kukiprovide kwa asilimia ngapi. Na picha ya wazawa imekuja kutuonyesha kwenye Kilimanjaro Stars. Ni kati ya mashindano ambao sitaki hata kuyatamani kuyakumbuka yani. Tunaenda Kilimanjaro Stars, call up ya wachezaji wanarudi, yeah, hawana goli hata moja walofunga.
Hawa waliocheza Mapinduzi.
Hakuna pointi hata moja, basi hata goli la mkono tupate hata ka point.
Inawezekana wazawa wetu ndio wanaocheza Simba, ndio Simba na Yanga, maana hawakuwepo.
Umeona? Yeah. Mimi
Inawezekana ndio tunategemea huko.
na tukiamini kwenye mentality hiyo, basi hatutozalisha kina Samatta, hatutozalisha kina Msuva. Wakati call up ya Kilimanjaro Stars inaitwa, nikaangalia kwenye nafasi ya ushambuliaji. Okay. Crispin Ngushi ameitwa kwa kigezo cha ligi kuu. Ana magoli mangapi? Ana magoli mawili kama sikosei. Lakini ukija championship kuna mimi naweza nikasema ni Terminator. Unakutana na mtu kama Raizini Hafidhi. Ana magoli 11 championship.
Inawezekana akasema level ya championship
Okay, level ya championship haina ushindani. Kwenye nafasi ya backline kulikuwa na mtu wa championship Vedastus. Na wakasema Vedastus kwa sababu wamecheza Ngorongoro Heroes wamechukua ushindi. Lakini nakataa. Bila kuwapa nafasi hawa wachezaji wadogo wazawa, hatuwezi kuwa na kina Samatta wapya.
wazao. Kwa hiyo vipi wa kigeni
Hatuwezi kuwa na kina Msuva mpya. Kwenye sheria ya ligi kuu walisema walau kwa kila benchi kuwe na wachezaji wawili au mmoja wa under 20 vijana.
vijana?
Ila nikawa natamani kwenye hii sheria iongezewe. Hawa wachezaji wanaoitwa sio tu kwenda kukaa, walau wapewe dakika 10 kila mechi.
Lakini Kerlyin, labda mimi challenge inawezekana ukasema under 20, lakini ni under 20 ambaye katoka wapi?
Ile unamjengea experience pia mchezaji.
Kwa sababu wenyewe tunaonaga mashindano ya under 20 hapa, jinsi ambavyo yanakuwa.
Yeah. Wanatoana jasho pia.
Unaona umri au mchezaji katokea tu ndio tunamwona yupo kwenye team. Lakini inawezekana labda tunazungumza kama China ambao nao walikuwa na project kama hiyo, of course walikuwa na project ya miaka 50 ingawa walishia katikati, lakini unavyoambiwa kijana kuna progress.
Yeah.
Ni kweli kijana ambaye anaonekana ana talent, ana potential, watu wanakuja naye. Inawezekana sisi watu hawazingatii kwa sababu isha leseni kwa vilabu inataka timu za vijana, lakini huoni watu wakitilia mkazo.
Yeah.
Inawezekana saizi Mohamed Dewji anatia bilioni ngapi timu ifike robo finali, uje umwambie achezeshe kijana, mtaelewana.
Lakini sasa hiyo ni kutengeneza experience, alafu pia ni generation ambayo sisi wenyewe itatusaidia. Itafika sehemu hii generation ya kuamini wachezaji wa kigeni nayo itaenda ikipotea.
Ndio.
Kule ambako mnaona mtaenda kupata Wachezaji wazuri. Tukiongelea kama ligi, tukiongelea kama TP Mazembe, walikuwa ni timu ambayo inazalisha sana upcoming players ambao ni cream nzuri. Misimu mitatu wamefungiwa. Na wao wanaamini katika under 20 yao. Umeona wamekuja wanatoa kutoka timu B wanakuja kupambana kwenye senior team.
Wakaishi mule mule kwa vijana.
Hata sasa hivi klabu bingwa wachezaji wengi ukiangalia wametoka kwenye timu B.
Ni vijana.
Kwa hiyo unakuta ni generation ambayo ukiiamini baadaye inakuja kukusaidia.
Baadaye itakuwa. Kwa hiyo msimamo wako tuwape uraia
Kwenye swala la uraia sasa, hiyo ni engo nyingine.
au ndo mambo ya Wizara ya Mambo ya Ndani?
Hiyo ni mambo ya wizara. Sisi ikiletwa sisi tutalipokea, kwa sababu kama timu yetu ya taifa tukiangalia kwa wachezaji wa ndani unaona kabisa kuna uhitaji. Simba na Yanga wachezaji wasipoitwa ambao tumewazoea na tunajua uwezo wao, unaona kuna mahali kunakuwa na kamkwamo. Lakini hata wachezaji wa Simba na Yanga wanaenda wakiishiwa viwango. Tulianza kupiga kelele kuhusiana na Kapombe, lakini akienda timu ya taifa anauwasha moto. Itakuwa ni mpaka lini? Okay, ikafika sehemu Samatta akasema mimi sasa nataka kustaafu timu ya taifa.
Na ndo anaenda huyo kustaafu.
Watu wakaanza kupiga kelele. Mechi moja tu hakuitwa Msuva, kelele zikawa nyingi.
Kelele nyingi.
Lakini je, kama tukianza kutengeneza kuamini hawa wachezaji ambao wanatoka ligi hii ya kawaida au timu za madaraja ya kati, lazima tutakuwa na timu ambao ni strong sana.
Strong sana. Kerlyin, tumalize hapa. Lakini tumalize na story ambazo huwa ni za skendo. Mashabiki wanawake huwa mnatajwa mnapokea wachezaji. Sikia, bwana huyo kashapokelewa huyo. Nani fulani bwana aenda kutuharibia mchezaji huyo. Dada zetu washapokea. Nasikia kuna hizo story usha experience, ushaona na ni kweli kwamba kuna baadhi ya wanawake wapo mpirani wanavizia wachezaji.
Mimi mwenyewe nasikia kama wewe unavyosikia. Sijawahi kusema kwamba huyu nimemuona akifanya hivyo.
Kuna kuishiishi huko.
Sijawahi. Kwanza katika kitu ambacho mimi nacho na ukiuliza watu wengi, ya nasikia kama wewe.
Uja. Ila ushasikia hizi story.
Mimi marafiki wengi wa uwanjani niliokuwa nao ni wanaume. Yaani saiko yangu kubwa ya watu ambao mimi na ball nao na roll nao ni wanaume.
No.
Kwa hiyo wanawake labda ni ndugu zangu au baadhi ya mwanamke ambaye nimemwamini, cause najua kwenye saiko ya wanawake wengi ukikuta wanauelewa nje ya box, katika 10 utakuta ni wawili. The rest ni mambo ya kimjini mjini. Ukisema ustick unapotea Kasuga. Kwa hiyo mimi nje ya box na ball sana na wanaume.
Kwa hiyo kule na unaamini kwamba kuna wanawake ambao wapo kule lakini sio kwa ajili ya interest za mpira.
Wapo, kwa sababu ukiangalia mwitikio sasa hivi wa wanawake mashabiki umekuwa ni mkubwa sana. Na hao ukisema mkamate mmoja pap, umwambie nitajie tu wachezaji watano wa timu yako.
Chambua.
Sio kuchambua, unajua kuchambua ni talent nyingine. Lakini ukamwambia nitajie tu wachezaji watano wa timu yako, lazima atauma meno. Kwa hiyo kila mtu anaenda kwa biashara zake, lakini hakuna mtu ambaye alikuja front akathibitisha akasema huyu ni mmoja wapo anapokea wachezaji, hakuna. Ila tu ni story ambazo zipo na huenda ikawa zipo zinatokea.
Kupokeana.
Exactly.
Nakumbuka moja ya story wakati anakuja kuja Peter Banda. Sikia story moja kutoka upande wa Simba, kuna mtu alipigwa pini, usituharibie kijana wetu mapema. Nikasema oho, sasa
Peter Banda, na ikatokea pia ni story hiyo, na ilikuwa ya Shemalon Fondo.
Sema, kuna mtu alitaka kumpokea.
Mtu alipigwa pini sana. Yaani we ikitokea hivyo tutakupoteza. Kwa hiyo ni story ambazo zipo.
Takupoteza.
Natamani siku moja mtu aje front aseme fulani na fulani na fulani ni mfano wa hao wanawake.
Wao na
Na sio uje useme kwa kusisi tu kusikie kwa maneno, yani uje na vithibitisho. So unaona hichi hapa ni yeye, huyu ni yeye na huyo mchezaji.
Ni
Yani sisi tutaamini kwamba kweli wapo, lakini sasa hivi tutaendelea kuongea tu kama rumors.
kama rumors. Hey, ingawa huko hatuwezi kutaja majina hapa, ingawa story unazisikia.
Exactly. Tunazisikia na watu wanaziongea.
Sometimes hata ukiwa unasafiri kuna muda ukijoin na mashabiki kwenye story, unasikia madongo, kuna muda unaona huyu anasema bwana washafika, akitoka atamfuata sehemu fulani, lakini Kerlyin ameamua tu kaamua afiche.
Wanatupiana madongo wenyewe kwa wenyewe. Sifichi, mimi nasikia kama nyie mnavyosikia.
Kama sisi. Na tuwe makini, siku hizi nimeona kuna watu wanadaiwa milioni 250 huko.
Kama exactly, yeah, vitu.
Maana siku hizi nchi imekuwa ukinitaja tu bilioni.
Yeah. Lakini ifike tu mahali hilo swala pia tusikubali mitandao ya kijamii tuendeshe. Hivi vitu vimezidi kuwa vingi na vinakuja kwa kasi kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Globalization kwa baadhi ya Watanzania wengi inatuelemea. Hebu tujaribu kuelewa hii mitandao ya kijamii inataka nini. Muda wa fun utumie kama fun. Ukitaka kureport news hata kama ni shabiki, jiweke kwenye engo hiyo.
Lakini sasa hivi kumvaa mtu hakuna sheria inaruhusu hiyo. Una uhakika gani? Au una mamlaka gani ya kutoa kitu cha mtu ambaye yeye hajatoa go ahead ukifanya hivyo? Kwa hiyo hizo adhabu wanazokutana nazo, kiherehere ukikileta lazima kikulambe.
Watu wanaishi nazo.
Kwa hiyo zinawastahili.
Zina wastahili. Bana, hiyo ni kuhusiana na mazingira. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao umekuwa na mwingiliano mkubwa sana. Tunaona wasanii, kuna kundi hapa la wasanii ambao wameingia, ambao baadhi yao wanatajwa kama wanaangalia fursa, lakini kina dada nao pia wamekuwa wengi sana, na kuna mashabiki wengine ambao wao tunajua wana interest zao za mambo ya social media, kutengeneza content na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, watu wanasafiri, watu tunakutana, watu wapya kila siku. Huyo alikuwa ni Kerlyin ambaye ni mwanachama wa Young Africans, lakini pia ni reporter.
Bora kwa mwanachama unakazia.
Ni reporter pia wa TV. Kwa hiyo kuna muda mwingine unakuwa tunampima umo umo, vipi hapa mapenzi vipi? Mapenzi una balance vipi kwa kumaliza?
Kazi ni kazi, mapenzi ni huko pembeni. Na nakukumbusha na wewe mwenyewe ukipitia baadhi ya risiti zangu nikiwa kama shabiki. Young Africa ilipopoteza, ilikuwa ni Tabora, Baka anakula kadi nyekundu.
Mechi na Azam.
Mechi na Azam, watu walikuja juu, kaonewa sijui nini, lakini katika klipu ilitembea ikaenda viral sana.
Dakika 21 ilikuwa.
Ni ya Kerlyin, nikaifuatilia. Nilisema alistahili kula kadi nyekundu.
Alistahili.
Kwa hiyo kuishi kwenye ukweli mimi kunanisaidia sana. Alafu sijali fulani ataongea nini kwa ajili yeye anaongea kumlinda mtu fulani.
Au kwa sababu upewi posho.
Mimi mna posho posho, wewe unaenda kushabikia Yanga, umeambiwa ni taasisi ya kutoa mikopo au ni taasisi ya kukufanya wewe uishi.
Watu wanakula posho.
Yanga Africa inakutegemea wewe ili yenyewe move on. Lakini wewe ukitegemea Yanga Africa utashangaa unafikisha 70 huna hata kiatu cha shilingi 2500 Kariakoo.
Wae huwa wanasema ndi mgaya sida.
Ndimgasida be.
Ndo nachokiona hapo kwa Kerlyin, inawezekana anakataa pesa wakati watu wanaendelea kula pesa. Anasema yeye sio kwenye kundi la influencer ambao tayari wana picha hivyo kwamba ni watu ambao wanafanya kazi ya Young Africans. Kerlyin, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Mwaka ndo kwanza umeanza, kazi zako tunaziona, tunaomba Mungu risiti yako siku ipatikane uje uiclear hapa.
Yeah.
Mimi ni Ibrahim Kasuga. Shukrani sana kwa kutazama kupitia YouTube channel yetu ya Ndani ya 18, na leo hii tulikuwa tupo na Kerlyin kwa upande wa episode yetu ya 7 katika hii season yetu ya kwanza kupitia Ndani ya 18, na tumetazama matukio mengi sana ya msimu wa mashindano wa mwaka 2024-2025, mambo ambayo yanatokea, lakini pia kuna time napata nafasi ya kuja kusikia upande mwingine wa wanafamilia wa michezo. Leo Kerlyin tumesikia michongo yake ya usemaji nini, vitu vya hapa na pale na mambo kama hayo. Nikutakie mapambano mengine mema tukiwa tunauanza mwaka 2025, bado mwanzoni mwanzoni. Tutakutana tena kwenye episode yetu ya 8, tutakuwa tupo na nani? Basi wewe cha kufanya ni kusubscribe channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele hiyo, ili pale ambapo tunakuwa tuna mzigo mpya uweze kuupata on time, notification ipande tu. Bye bye kwa sasa, uende uwe na mapambano mema.
Ndani ya 18, powered by Premier Bet.